Hi guys, Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Hii project watu wengi wanaijua sana, wameniona sana nikifanya hii project, nimeitoa from scratch na saizi watu wamekuwa wakisema sana Prezzo amekuwa fundi wa molding, but for now najenga nyumba from scratch nakuja kupea mwenyewe kifunguo. Tumeenda site mingi pale, watu wakituitia molding, tunaona client wana complain sana, hii nyumba yangu siku anataka ikuwe hivyo, hii nyumba yangu siku anataka hivyo. Kitu ya kwanza unaweza letewa plan kama wewe kama contractor ukuje upate kuna sehemu ya zingiani, na ndio hizo unaona client pale ana complain. Kitu ya kwanza kama hii nyumba ukiangalia kuna hizi pillars za mbele unaona zimetoka from ground zinaenda kushika first floor pale. Hiyo kwa plan ukiangalia ile canopy ilikuwa imekuja hapa mbele, lakini inaleta sura mbaya. Ni vitu mingi hapa tumechange hiyo nyumba. Mi kama Prezzo na timu yangu pale nikiwa nimesimamia hiyo project, client amefurahi sana. Kitu ya kwanza amefurahi kwa sababu ile tuna deliver kazi mzuri sana pale. Material inaletwa na watu wangu pale, unapata kila kitu iko sawa. Mafundi wako na respect, watu wa mkono wako na respect, na unapata tumefanya kazi sana. Kama huyu client hakuna mahali mimi amekasirika juu yangu, hata akiona hiyo video kwa sababu ako diaspora, hakuna mahali tumesumbuana naye. Saa hii ni saa 6 na leo tulikuwa tunakorogea hizo columns pale juu. Kitu ya kwanza tumelala kwa barabara, kulikuwa na accident kubwa hapa Kiundwani Mombasa Road na pale Masimba, ukitoka Imali mbele kulikuwa na accident kubwa, tumelala kwa barabara kwa sababu nilikuwa na vijana wangu wa koroga, ndio tulikuwa tunakuja kukorogea zile columns pale juu, lakini tukafika kitu saa 2 asubuhi hapa Mbuinzau Mombasa Road, tukaingia pale na tumemaliza kazi. Hata ukiangalia ukizunguka hii side unaona niko na fani mbili, niko na KDN na nimenunua KDT pale iko Masi. Hiyo gari ilitoka na watu pale site, vijana pale Kitengela usiku tumefika, imewangoja pale, na saa hii ukiangalia wameanza kumaliza kazi, wanajipanga ili wachukue tena warudishe. Mimi kama Prezzo Logistic Mouldings nataka kufanya mjengo ikuwe rahisi. Watu wanajisemanga mjengo ni kubwa. Kama ni timu yangu ikienda site inabebwa na gari, kama inamaliza kazi hiyo siku, hiyo gari inaenda kukaa pale inawangoja. Na muniombee sana, hata tuone tumenunua kitu kama Enacoach, hizi magari kubwa kupeleka vijana site. Tufanye kazi ya mjengo, sio vijana ndio hao na nyumba ndio hii. Kuna kitu pia nataka kuwaonyesha, tutembee kidogo, njoo. Saizi najua karibia kidogo. Saizi najua mi saizi kuna joto Ukambani, singefaa ati wood ya Prezzo Logistic Mouldings kampuni yangu pale. Kuna kitu nataka muangalie ya hiyo nyumba. Hii nyumba fundi akuwe wa plaster, hakuna mahali atakuja kuchonga kokoto. Ukiangalia hiyo bimu yapo katikati imeingia, ukiangalia kwa hii column kutoka juu mpaka chini, hiyo ni kabiro zimelaliana, kila kitu pale imewekwa kabiro vizuri. Kazi yangu haikuangi na haraka, hata nikifanyia kazi client. Mimi sitakangi kufanyia kazi ya kurudia, kwa sababu hiyo ni hasara kwa client, hata akiwa amekupatia contract. Kazi ndio hiyo imechomoka. Ukiangalia tu hiyo nyumba imesimama kabiru. Ukiangalia tu hiyo kokoto, hakuna mahali hata chini, hata ile mawe ya chini ya foundation yote imeingia kabiru. Nyumba tumeweka siku ya vizuri, kila kitu engineer ameconfirm, amesema hata tutakuwa tunafanya kazi nayo. Watu wengi wamekuwa wanaona Prezzo anafanya kazi ya molding pale. Hii kazi ya mjengo kutoka kitambo pale ndio ningekuwa nimejua vizuri kusoma plan kila kitu. Kwa sababu mimi ile sikuwa ati nimeingia kwa kujengea watu manyumba sana. Kitu ya kwanza mnajua ni kwa nini sikuwa najengea watu manyumba. Watu nyumba ni finishing, na kazi ya molding ni ile art nilikuwa nayo kutoka kuzaliwa pale. Unapata kama ni kuchora niko sawa, ndio maana mlikuwa mnaona sijengei watu manyumba. Niliingia kwanza nitafute hiyo art, lakini saa hizi natoa nyumba from scratch, naenda kukumalizia.
Contract, tuna sign contract. Mimi nikimesi nyumba yako nitakusimamia, lakini kozi nimejiamini, hakuna siku hata moja nimefanyia watu kazi sana, na wale wote wataona hii video, hakuna siku hata moja mimi nishaipostiwa social media, nimekula pesa ya mtu, nimefanya kazi mbaya, nimekosa kudeliver chenye nimeagree na client. Hakuna kitu kama hiyo. Mimi niko na respect na hii kazi ya mjengo. Nimeona client wame complain sana, wako diaspora. Kama huu client ako diaspora, mimi sijaimuona na macho, na kama ni pale cement, nikienda kumwambia tunatumia 150 bags, akienda kununua akinitumia pesa ya 150 bags, mimi naenda nanunua pale, nakatiwa receipt pale, naleta mzigo wake pale site, namchukulia video, namtumia receipt, kila kitu ikuwe sawa. Mimi mahali nimefika, na naambianga watu na wale watatazama hii video, usiye kula pesa ya client. Wewe kula ile yako, hiyo tu yako kidogo client amekupea, mumeelewana, hiyo ndio itakusaidia na ndio itafanya maisha yako isonge mbele. Mi mahali Prezzo nimefika, nimetoka from scratch, na kama ningekuwa nakula pesa za client singekuwa nimefika mahali mnaona nimefika. Wacha tu ile yangu kidogo, na sikuangi na wizi ya material. Najua contractor wengi, watu wengi pale kwa material ndio wanasemanga watajipanga. Mimi hiyo siangaliangi. Hata pesa yako ukinitumia, hata kama ni 500,000 ikuje kubaki hata kama ni 50,000, mimi nitakuelezea. Ukitaka nikuregeshe, ukitaka utoanishe kwa mshahara yangu, mimi niko sawa, mimi sina shida. Hiyo kidogo mtanipea ndio mimi nitanyenyekea, kwa sababu najua kutafuta kazi inakuanga shida, kujenga jina in the field inakuanga shida. Nyumba ndio hiyo iko hapa Mbuinzau, nyumba imesimama vizuri, client amefurahia sana, na watu wanasema Prezzo amefanya kazi mzuri. Na ukitaka kuangalia, hata angalianga, ukitaka kujua fundi ni nani ama contractor ni nani, endanga tu hapo kwa comment section uone watu venye wana comment. Comment ndio najuanga client. Mimi nikiongopa yule Mungu ako mbinguni, sijawahi kosea client hata mmoja. Hata kama client hana pesa, mimi tunafanya kazi, ikifika mahali hata kama hana pesa, mimi nanyenyekea. Tunasimamisha kazi kidogo, akijipanga tunaendelea na kazi, kwa sababu mimi sitakangi kukosea mtu. Na kama mimi nilikufanyia kazi moja na upatana hiyo video, kuja hapo comment useme Prezzo ulinifanyia kazi moja mbaya. Mimi sijaifanyia mtu kazi mbaya, najua kudeliver. Hii nyumba pale juu tumejenga na 4 days na tumepiga mbao na 2 days, na leo ndio siku ya tatu tumekorogea. So hii nyumba tumejenga na 7 days, so hiyo ni 1 week nyumba tumejenga. Kesho tunataka tubomoe hizo mbao za hizo columns zimekorogewa, ndio ianze kufanyiwa curing vizuri, nyumba ikunywe maji vizuri, ikauke, kwa sababu hii slab ya kwanza tumeipatia 21 good days, imekunywa maji vizuri, ndio tukakuja tunaendelea juu, kwa sababu kesho tunaanza kubomoa hizo mbao za chini, hizo trapa, hizo miti tupange vizuri, ndio tu mwenyewe ndio akijipanga na juu tuipe 2 weeks, ndio tukuje tuendelee tena pale juu, au sio? Hakuna mkate mgumu mbele yake. Leteni kazi tuwafanyie. Tena kuna kitu nataka kuwaonyesha pale, nataka uangalie hii slab. Nataka tu uangalie hiyo kokoto vizuri, uangalie kama wewe kama client. Nataka tu uangalie hiyo slab venye imekorogewa. Unaona kokoto imetoka chini, angalia hiyo mbao mahali imelala. Hiyo ni kabiru kutoka juu mpaka chini. Hapa sio ile mafundi wanasema ati wa plaster, nitakuja kuchonga, nitaweka step ati hapa katikati, tutaweka step yenye naweza weka ni molding hapo katikati, kwa sababu nyumba nayo yenyewe ni inaitwa flat roof, na ndio hiyo unaona nyumba imewekwa kabiru, imeingia vizuri. Unaona hiyo slab. Nataka kuonyesha mafundi, nataka kuonyesha clients wangu waone kitu vizuri. Nataka uangalie hiyo nyumba ikikula simiti sana, venye nyumba zinakulanga hivyo. Nataka uangalie foundation chini pale. Unaona hiyo nyumba inaenda kabiru. Nataka angalia tu hiyo column vizuri tu venye imeenda chini, imeenda kuingia. Hapa hakuna mahali fundi hata moja, hata tukianza plaster, hakuna mahali fundi atakuja kuchonga. Ha? Hakuna fundi atakuja kuchonga. Angalia hiyo nyumba venye imekaa, imesimama kabiru. Kwa hivyo kama uko pale unataka kujengewa nyumba yako vizuri, nyumba yenye haitakuja kukusumbua, tafuta Prezzo Logistic Mouldings. Niko na architect, niko na architect kwa kazi yangu, mwenye anachora manyumba, na ndio hiyo nyumba iko sawa kabisa. Kwa hivyo Ndio hiyo nyumba, mlete kazi tuwafanyie. Ndani iko sawa, imekauka vizuri. Kwa hivyo leteni kazi 0726675694 na muendelee kusubscribe pale YouTube, na msisahau clients wangu wa diaspora Prezzo Logistic Mouldings ako na nyumba anaenda kufungua pale, inaitwa Runda Ukambani. Tutakuwa tunafungua tarehe 19 mwezi wa 7. Kama we ni client uko diaspora, uko Kenya na unapenda kazi yangu na unanipenda, karibu sana, tunakaribisha kila mtu mfike Runda Ukambani. Unaona vijana wamemaliza kazi mapema, gari ndio hiyo inawangojea iwabebe, na wanapenda, watu wanapenda kazi yangu. Nyumba ndio hiyo imetoka hivyo, imechomoka vizuri sana. Kilanja amefurahia. Pia nyumba pale chini tumejenga kosi 12, juu tumejenga kosi 11 juu ya gypsum pale, tukuje tuikorogee na imetoka vizuri sana. Kila mtu amesema nyumba iko sawa. Client ukiwa diaspora, nataka uone hiyo nyumba yako venye imechomoka. Kama nyumba inachomoka hivyo, imesimama hivyo na bado hatujafanya kitu inaitwa plaster na molding na painting, itachomoka vizuri sana. Hiyo ni flat roof. Endeleeni kuleta kazi na hakuna siku moja nita disappoint clients wangu. Thank you, mnifollow kila mahali, TikTok Prezzo Logistic Mouldings, YouTube Prezzo Logistic Mouldings, TikTok Prezzo Logistic Mouldings, na tunawakaribisha sana. Tarehe 19 mwezi wa 7 Runda Ukambani tunaenda kufungua officially. Hakuna mkate Mungu mbele ya chai, Mungu mbele. Thank you. Bye bye.